Ni jukumu ambalo Mungu anakuwekea wewe uwe mtu maalum pekee utakayelifanya hilo. So ikitokea hujalifanya hilo, maana yake umeua kitu kikubwa cha kimungu, mradi wa kimungu, project ya kimungu umeiua. Haleluya. Haleluya. Musa anakulia pale, baadaye anajigundua yeye ni Mwebrania na yuko tayari utumwani pale Misri. Anaona sio sehemu yangu. Inatokea watu wanagombana pale, anawaamua kwenye kuamua, anaua mmoja wa nchi ile. Nini kinatokea? Jamaa anaona nikienda kubaki hapa nitakufa. Anakimbia, anaondoka. Kuogopa kufanyaje? Kuuawa. Amekaa huko hana taarifa yoyote. Hajui kama ni mkombozi wa Israel. Hajui kama Mungu ana ajenda naye. Hajui chochote. Hajui chochote. So dogo anaishi maisha yake, anafika sehemu anaamua kuoa, anazaa na watoto wawili, anasema maisha yameishia hapa. Mimi ni mtu tu wa kawaida. Anaamua kuwa mchungaji wa kondoo kwa mkwe wake aitwaye Yethro, si ndio? Ukimwambia mambo ya ukombozi atakuelewa. One day, sema one day. Jamaa akiwa hana wala lile, ghafla anaona nini? Kijiti kinawaka moto, lakini hakiteketei. Anasemaje? Nitageuka alafu niyaone maono haya. So anageuka, anasikia sauti inamwambiaje? Musa, Musa, mahali ulipo, kwa hiyo vua viatu vyako. Jamaa anavua viatu, ghafla tunashangaa tena anasema nimepokea jukumu la kwenda kuwatoa wana wa Israeli kwenye utumwa. Ha! Jukumu lilipokea leo? No, jukumu lilikuwepo muda mrefu, ila wewe ulikuwa bado hujakuwa kulielewa. So kila mtu unayemwona anahangaika hangaika kwenye maisha, kila mtu unayemwona anabahatisha bahatisha maisha, kila mtu unayemwona anateseka kwenye maisha, ameshindwa kujua jukumu lake ni lipi. Ndio maana anapapasa papasa, hajui afanye nini.
Amina.
Je, jukumu hana? Analo, lakini hajajua nini afanye. So kumbe kila mtu unayemuona ana jukumu Mungu amempa, ana kitu kinaitwa jukumu, kazi maalum ambayo hiyo ni wewe peke yako wa kuifanya, hakuna mwingine. Hata tusome, turukeruke, tupate hela, lakini hatuwezi kukamilisha kile ambacho Mungu amekuwekea wewe. So kuna vijana sahihi wako baa wanakunywa, kuna vijana sahihi wako wanachukua wanawake wanaenda nao kufanya nao mauzizi na mawasherati, wakiwa kwenye vitanda vyao kule kule. Mungu hawatazami kama hasisi, Mungu anatazama kama wakombozi. Saa hiyo hawana hilo la lile, wako wanafanya ujinga wao kule, wana hatima lakini hawajajua hatima yao ni ipi. Na unavyozidi kuchelewa kujua hatima yako, ndivyo unavyozidi kuchelewa kuitimiliza au kuikamilisha. Na wakati mwingine Mungu anakusemesha mapema, ila kiburi, ujuaji, na wakati mwingine kujiona haustahili kuibeba hiyo hatima. Imagine Musa hajaenda jeshini, anaambiwa wewe ndio utakayekomboa wana wa Israeli. Na wakomboa kutoka kwenye mkono wa nani? Wa Farao. He, Farao muuaji. Ndio. Mimi sina shule ya vita, sina jeshi tayari.